Jumatano nzuri kabisa tarehe 4 mwezi wa 5 2022. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa kabisa inasema Yanga Ruvu hapatoshi, usiku wa visasi kurejea da. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Maua Sama kutoa wimbo wa dakika 23. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Rage abadili gia angani, Simba yapunguzwa kasi ni baada ya kutoka sare magoli 2-2 na Namungo FC. Gazeti Uhuru linapambwa na habari kubwa inayosema Kapombe atoboa siri ya bao lake dhidi ya Namungo, Simba ikitoka magoli 2-2 na Namungo FC. Msagasumu kuja na cheupe dawa. TFF yaongeza muda wa kutoa leseni. Na habari nyingine sema Nape aichambua Royal Tour. Madam Flora kuachia EP. Na gazeti wa Machinga Sport inapambwa na habari kubwa inayosema Namungo FC yalazimishwa sare 2-2 na Simba Lindi. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwana Sport inapambwa na habari kubwa kabisa inayosema mtaona show ni Ruvu versus Yanga leo Jumatano saa 10 kamili jioni Lake Tanganyika, ndio mchezo huo utakapopigwa. Dewji asema 2-2 mashine zishushwe Simba Sports Club, awataja Fili Adebayo, Duele Namungo yazidi kupunguza kasi. Minziro asema Mpole anatisha. Jobu ala kiapo Yanga, JKT Ihefu pointi 1 tu. Na ligi kesho, Mbeya Kwanza versus Prisons saa 10 kamili jioni Majimaji ndio uwanja mchezo huo utakapopigwa. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa kabisa inasema kisa Mayele wasauzi wamwekea Inonga milioni 694. Pablo amtaja mchawi wa Simba. Na habari nyingine sema ishu ya kurudi Yanga, Tuisila Kisinda awagawa mabosi Yanga. Yanga Sports Club kuacha professional watatu. Yanga wasema tunaitaka Simba Sports Club nusu finali tuipe tabu. Basi hili ni gazeti la Championi, na tumalizie basi na habari inayosema boss Simba Sports Club aigomea Yanga FA. Basi gazeti hili la Championi Jumatano ndio linahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya tarehe 4 mwezi wa 5 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumatano njema.